Rais wa Marekani Joe Biden ametoa maoni yake kuhusu ripoti za wanajeshi wa Korea Kaskazini kuwasili katika eneo la Kursk nchini Urusi. Alisema ana wasiwasi na ripoti hizo. Alipoulizwa ikiwa Ukraine inapaswa kujibu, Biden alijibu, ikiwa watavuka mpaka na kuingia Ukraine, basi ndiyo washambuliwe. Takribani wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wametumwa Urusi na kutoa mafunzo na kupigana dhidi ya Ukraine katika wiki kadhaa zijazo. Pentagon imetangaza na kuongeza kwa kiasi kikubwa makadirio ya idadi ya wanajeshi wanaotumwa na Korea Kaskazini na kuzua hofu kwamba vita vya Ukraine vinaweza kuongezeka kama matokeo ya uingiliaji kati wa kijeshi wa Korea Kaskazini. Baadhi ya wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini waliotumwa mashariki mwa Urusi kwa kufanya mafunzo kutoka kwa makadirio ya awali ya Amerika ya 3,000 wiki iliyopita wamesogea karibu na mpaka wa Ukraine. Msemaji wa Pentagon Sabrina Singh alisema siku ya Jumatatu, sehemu ya wanajeshi hao tayari wamesogea karibu na Ukraine na tunazidi kuwa na wasiwasi kwamba Urusi inakusudia kuwatumia wanajeshi hao katika mapigano au kusaidia operesheni za kivita dhidi ya vikosi vya Ukraine katika eneo la Kursk la Urusi karibu na mpaka wa Ukraine, alisema. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alisema wanajeshi wa Korea Kaskazini walitishia usalama wa taifa wa nchi yake na jumuiya ya kimataifa, akikashifu kile alichokitaja kuwa ushirikiano wa kijeshi haramu kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Alisema Jumatatu kwamba kutumwa kwa Korea Kaskazini kunawakilisha kuongezeka kwa kiasi kikubwa katika mzozo wa Ukraine na ni upanuzi hatari wa vita vya Urusi. Kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini ni tishio kwa usalama wa Indo-Pacific na Euro-Atlantic, Rutte aliwaambia waandishi wa habari baada ya mazungumzo na ujumbe wa Korea Kusini kuhusu kutumwa kwa Korea Kaskazini. Afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Korea Kaskazini hakuthibitisha ripoti za vyombo vya habari kuhusu kutumwa kwa wanajeshi nchini Urusi, lakini alisema ikiwa Korea Kaskazini ilikuwa imechukua hatua hiyo, aliamini ingekuwa kulingana na kanuni za kimataifa. Moscow awali ilipuuza ripoti kuhusu kuhusika kwa Korea Kaskazini katika vita vyake dhidi ya Ukraine na kuwa habari bandia, ilidai hivyo, lakini Rais Vladimir Putin hajakanusha bado kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi na kusema ni suala la ndani la jinsi alivyotekeleza mkataba wowote wa ushirikiano na Korea Kaskazini. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei alipuuzilia mbali maoni ya Rutte siku ya Jumatatu na kubainisha kwamba Pyongyang na Moscow zilitia saini makubaliano ya pamoja ya usalama Juni mwaka jana. Lavrov pia alidai kwamba wakufunzi wa kijeshi wa nchi za Magharibi wametumwa kwa siri kwa muda mrefu ndani ya Ukraine ili kusaidia jeshi lake kutumia silaha za masafa marefu zinazotolewa na washirika wa Magharibi. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Austin na waziri wa mambo ya nje Antony Blinken watakutana na wenzao Korea Kusini baadaye wiki hii mjini Washington DC kujadili ushiriki wa Korea Kaskazini nchini Ukraine. Lakini pia shirika la habari la Korea Kusini limesema kwamba Rais Yoon aliambia mkutano wa baraza la mawaziri kwamba nchi hiyo lazima itathmini kwa kina uwezekano wote na kuandaa hatua za kukabiliana huku kukiwa na ushirikiano wa kijeshi wa Korea Kaskazini na Urusi. Waziri pia wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha alisema Kyiv imekuwa ikionya kuhusu kutumwa kwa Korea Kaskazini kwa wiki kadhaa na kuwashutumu washirika kwa kushindwa kutoa jibu kali. Marekani hata hivyo haijatoa dalili kwamba itaidhinisha ombi la Ukraine la kutumia silaha zake kushambulia ndani kabisa mwa nchi ya Urusi.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: